Haya, endelea inshallah. Wa idh qala Luqmanu libnihi, na Luqmani kumbuka alipomwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, na huku akimpa mawaidha, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, ujue kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulmu kubwa, a'dhamu dhulm. Anasema tunaposoma aya inomhadharisha mtu asimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka dhulmun adhim wa huwa a'dhamu dhulm, dhulmu ilikuwa juu kabisa. Abdullah ibn Mas'ud qala lama nazalat alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, wale walioamini halafu hawavalishii katika imani yao dhulma, au ameamini halafu akawa mtu mwenye kupenda kudhulumu, walam yalbisu imanahum bidhulm, hawawi wenye kudhulumu yani. Anasema shaqqa dhalika ala ashabi rasulillah, iliwapa tabu sana. Vipi siku zote lazima binadamu lazima atamdhulumu mwenzio japo mambo madogo madogo. Wakasema aina, nani katika sisi, ayuna, nani katika sisi lam yalbis imanahu bidhulm, asiyechanganya dhulma na imani yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu laysa bidhalika, sio dhulmu ya kudhulumiana na kuoneana nini. Ala tasma'u ila qawli Luqman, hujasikia kauli ya Luqman anasema nini? Inna shirka ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo hapo walam yalbisu imanahum bidhulm, yani wenyewe hajaishirikisha imani yao na wakawashirikina wakati ule wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kusudio. Kwa hivyo kidogo wakapata kupumua masahaba eh? Na baada ya kutoka katika aya hii tunakuja katika aya inayofuatia 14, wawasaina al-insana biwalidayhi, wawasaina al-insana, na tumemusia mtu binadamu, biwalidayhi, kwa wazazi wake. Tumemusia mema eh? Na muhimu mmoja katika wazazi wake akiwa mama mtu, hamalathu, amembeba, amechukua mimba yake, wahanan ala wahn, kwa udhaifu juu ya udhaifu, wahnan ala wahn, udhaifu na tabu na shida na mashaka juu ya udhaifu na tabu na shida na mashaka. Wa fisaluhu fi amain, na kumwachisha ziwa, fisal kuachisha ziwa eh? Kumwachisha kunyonya, fi amaini, kwa muda wa miaka miwili. Anishkur li waliwalidayya, basi tumemusia wasaina ile ipenyeze tena hiyo wasaina anishkur li hapa chini eh? Lakini haina haja kuripiti haya maneno Allah, ufahamu mwenyewe eh? Wasaina al-insana, wasia unakuja nini hapa, penyeza yale yote maelezo tu, kwa sababu amefanywa hivi. Kwa hivyo anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir. Aya hii inazungumza watu wawili, baba na mama, alafu katika wawili akapewa umuhimu nani? Mama. Akapewa nani muhimu? Mama. Zama shida alikuwa baba mtu ambaye bwana, toka na mwanao kwa nje bwana, mimi nataka kulala kesho na kazi alfajiri. Haya, twende tusije kumkera babako atakulala. Anasema mwenyewe hata mtoto asikii, lakini anatoka naye anahangaika naye kwenye kiti akae popote, almuhimu mpaka akitulia tena taratibu, anakwenda kumlaza ndani naye apate taratibu. Na sisi waume wanaume hatuwezi kuwa kama mama zao watoto, mama zao wallahi Mwenyezi Mungu awakirimu sana. Kila unapokumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa man haqu nnas Suhbati, bihusni sahabati, man ahaqu nasa bihusni sahabati, nani ana haki zaidi kwa kukaa naye na kumsaidia kwa kila jambo? Akasema qala ni ummuk, thumma man, kisha nani? Ummuk, thumma man, kisha nani? Ummuk, mamako, mamako wa tatu, thumma man, thumma abuk, kisha baba wanne. Kama Zakir Naik anasema mama mtu amechukua gold medal, amechukua silver medal, amechukua bronze medal, ndio amechukua basi ile heshima tu. Kachukua medal zote tatu, ya nne ndo kabwanani baba. Subhanallah. Kwa hivyo hapa tunaona umuhimu wa mama. Mwenyezi Mungu baada ya kusema kwamba wa idh qala wa wasaina al-insana biwalidayhi hukma, na hapa anaingia Luqman katika nasaha, kwa sababu hivi ndivyo alivyofanya Luqman kwa mwanawe, kachukua kwa Mwenyezi Mungu ambaye. Kwa hivyo hapajataja Luqman aya hii, lakini utajua kutokana na siyaq al-kalam, the context ya maneno kwamba nani Luqman is involved, yumo ndani yake, ndio anapotoa nasaha, anamnasihi mwanawe. Wasaina al-insana, lakini kwa sababu wasia wa mtu juu ya wazee wake wawili, Mwenyezi Mungu amebeba jukumu hili. Jukumu hili amelibeba Mwenyezi Mungu, anamnasihi mwenyewe, wacha baba kumnasihi mwanawe. Wasaina, sisi ndio tuwasia, Na ukitizama kule katika sura Isra anasema nini? Waqadha rabbuka, ameshapitisha qadha na hukumu yake Mola wako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kabisa hakuna kumwabudu ila yeye basi Allah. Wa bilwalidaini ihsana. Zama namna gani anavyoweka karibu na nini? Abudullah, ihsanul walidain. Namna gani Mwenyezi Mungu amepandisha daraja ya kufanyia wema wazee wawili mpaka akaweka sambamba pamoja na nini? Kumwabudu Allah. Wakadha rabbuka, sio na kuabudu wazee wako, ihsanul walidain, ili mtu ajue thawabu anazipata kwa kuwafanyia wema wazee wake, namna gani Mwenyezi Mungu alivyotukuza ihsanul walidain akaweka karibu na nini? Hukumu ya Allah aliyopitisha. Wa qadha, nini qadha? Ameshaqidi, ameshapitisha qadha, ameshapitisha hukumu. Allah has decreed, ametoa hukumu yake. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, msimwabudu yote ila yeye tu. Wa bil walidaini ihsana. Halafu akaendelea kueleza namna imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma, wanapofika utu uzimani mmoja wao au wote wawili wapo bado wanaishi katika hali ya taabani taabani, anasema yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, usije ukawaambia chochote ukatunisha uso wako ukaukunja uso ukasema neno hata liwe dogo, uff, na mzee huyu naye moyoni sasa anasema mzee huyu naye sikutuma sasa hivi kanitumia mara yake haishi kunihangaisha, uff uff, ndo manake. Hata wengine wamesema ufasiri neno kwamba lau lingelikuwa neno lipo dogo zaidi kuliko uff, basi Mwenyezi Mungu angelitumia katika Qur'ani ili kuonesha kwamba hata jambo dogo la kuonesha masikitiko ni wala taqul lahum uff wala tanharhuma, wala usiwakaripie ukawatolea ukali, waqul lahum qawlan karima, waambie maneno mazuri ya heshima ya adabu ya sawa. Wakhfidh lahuma janaha dhul min arrahma, ikhfidh lahuma, washushie wazee wawili hawa junaha, mbawa za nini? Za udhalilifu. Maanake nini? Tabir ya kuonesha uwe mdhalilifu hali ya mwisho mbele ya wazee wako, hata ukiwa wewe rais, ukiwa wewe waziri gani, ukiwa wewe profesa, ukiwa wewe tajiri milioni ya dunia nzima, ukiwa wewe toa leo sifa zote za kuheshimiwa na malaki ya watu na mamilioni, basi mbele ya babako na mamako wafidhahuma janaha dhulmi min arrahma, uwe wa kuwarehemu. Waqul, na useme nasaha ya Mwenyezi Mungu. Jamani, tunaambizana, tunanasihiana kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona. Kila ukiona neno anasema Mwenyezi Mungu la wewe kuliiga ukatekeleza wasia wa Mwenyezi Mungu, nasaha usili yake likamate. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Waqul, nasema nini? Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Vipi naweza kumpitikia mtu siku moja?
Akawa asiseme rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfir li waliwalidayya, rabbi ighfir li. Msikubali, msikubali, msikubali. Ikapita hata siku moja ikawa usitaje rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Unajua kwa nini? Kwa sababu kadri ukasema mamilioni kwa mamilioni ya mara rabbi irhamhuma kama saghira, hujalipa wazee wako. Hilo moja. Unajua kwa sababu ya pili? Kwa sababu ukisema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, thawabu nyingi sana. Unajua sababu ya tatu? Kwamba umetekeleza nasaha Mwenyezi Mungu, na hilo ni kubwa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Na moja katika ihsani kwa wazee wako hai, kwa wameshakufa, sema rabbi ighfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ujue kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa nasaha hii bila shaka nzito, hainuliki ila kwa petrodola. Nasaha kubwa sana. Jitahidi, weka hasania kila siku, ikiwa katika sala zako, katika sijida zako za qiyamul layl, katika rakaa mwisho, katika sala zako zote za usiku, katika kila rakaa tia rabbi ighfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hapa tanalu ridha Allah, utapata ridha za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni nasaha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tukiacha sura Isra, Bani Israili, katika aya Mwenyezi Mungu ameshapitisha hukumu na ametuambia tuwe wenye kuwarehemu hata wakiwa wazee wanakera kila aina ya kero. Wallahi kero zao hazijafika popote mbele ya kero lako wewe ulipokuwa mdogo. Kero lako wewe ulipokuwa mdogo. Nakumbuka bibi moja siku moja anatuelezea, mama mtu mwanae anamshika mkono anampandisha katika meli zamani. Sasa hapa mama hii nini? Mama hii si mkono kupanda na hii hizo ndo ngazi mama. Basi hata masuala kama hayo unaniuliza mbele za watu. Kaambia wewe ulipokuwa ukiniuliza mambo na wewe kidogo bado kila kitu na mimi nakujibu na ninafurahi. Wewe maneno mawili matatu tumeshtuka na tazama subira yako. Kwa hivyo darasa liko kwake na darasa kwetu sisi kwamba nini? Kwamba kadri utakavyofanyia wazee wako, ufurahi kwa kila jambo. Furahi kwa kila jambo wafanyie, na hizi nasaha mwafikishie watoto wenu ili nini? Wajue kutoa kutekeleza wajibu juu ya wazee wao. Wasaina linsana biwalidayhi, aya 14. Na tumemuhusia binadamu mtu biwalidayhi, kwa wazazi wake wafanyie wema wote wawili. Hamalathu, akamchukua mmoja wazazi wake, mama mtu hamalathu, amembeba tumboni yani, yani ameshika mimba yake, Ummuhu, mamake ameshika mimba yake mamake, wahnan ala wahn, udhaifu juu udhaifu, wahnan ala wahn, udhaifu juu udhaifu, Dhafan ala dhaf wa shiddatan ala shidda, shidda juu shidda. Wa fisaluhu, na kumwachisha ziwa, fi amain, miaka mingapi? Miaka miwili. Kwa hivyo wahnan ala wahn, alam, maumivu, ataab, taabu zote, alhaml, uzito wote tumboni, atalq, uzazi, kuzaliwa, kumtoa mtoto tumboni, kunyonyesha, kumvalisha na kumnawisha na kumlisha, na yote haya, yote haya katika shida juu ya shida tu, kwa sababu ukishakuwa na mtoto mchanga, hebu mfikirie mtoto mchanga una nyumbani na huku na kazi ya watu, saa moja umeshafika ofisini. Hebu niambie, ukishaanza kuzaa na kabla ya kuzaa, kabla mtoto tumboni, mara hospitali, mara kacheki, mara nini, ukishaanza kuzaa unapewa hizo siku 40, siku ngapi za kunini, za maternity leave wanaita, sio leave ya nini, ya uzazi. Baada ya hapo shida zinaendelea kila siku. Leo mtoto anaumwa, leo mtoto hivi, leo nitampeleka hospitali kachanje, leo kitu gani, leo kitu gani, jana kucha hajalala, tabu tabu, wana ala wana. Afikirie mtu tabu aliompa, kama haijui basi ataanza kupata watoto yeye akaona namna gani ukuteseka, basi atarifaa nyuma kule, kumbe wazee wangu walipata tabu hii. Mwanangu nipiga simu kanaongea naye watoto wake wawili tunapigizana, wallahi sasa mbona pia kelele sana? Mwambia wallahi watoto mimi nimeshachoka nao. Nini? Nyie baba vipi mmeweza kutuelelea sote watoto 9?
Ambia bibi onje leo upate kujua, msitusahau katika dua zenu, rabbi ighfir liwalidayya, au sivyo? Naam. Kumbe wazee wapata tabu kweli. Mimi wawili hali sisi tulikuwa tisa tukipigana, tukikela, tukichomoa, tukichukua shilingi shilingi mfukoni, unatafuta pesa au siweka pesa ya labda sijaweka, kumbe watoto washachomoa zamani. Wazee wanapata tabu. Lakini sasa basi wazee anataka mzee awe kila mmoja ni Lukmaan, awe nampa nasaha, kaa nao kama watoto wako, kama rafiki zako. Watoto wako ndio kaa kama rafiki zako. Mimi siku moja nikaa nimeweka watoto wangu, mimi nataka kukuulizeni sasa, ili duka chini tulikuwa tukenda, maana tulikuwa tunaandika mwisho wa mwezi nalipa.